Kwangu mimi time is more than money, kwa sababu huwa nikiweza kurecover time, nikiweza kurejesha muda ule ambao ningekuwa productive, huwa inanisaidia sana kuweza kutengeneza zaidi kuliko ambavyo ningeupoteza poteza. Muda kuupoteza ni kuna aina nyingi. Kuna vitu ambavyo vinakuja kwako ambavyo hukuvipangilia. Mimi huwa nasema nikipoteza muda ni pale ambapo nimefanya kitu ambacho hakiko kwenye mpango wangu. Kwa hiyo muda ni resource. Unaweza ukairedeem, unaweza ukainunua. Muda huwa unanunuliwa kama ambavyo unanunua kitu kingine chochote. Sehemu mojawapo ya kuredeem time ni kuacha kuwa na mambo mengi ambayo hayakusaidii, hayakuzalishii. Yanachukua, hayaleti. Kwa kitu chochote ambacho kinachukua muda wako na hakikuingizii, anza kupunguza. Unakuwa umeredeem time. Lakini ukitaka kununua muda pia unauzwa. Ulikuwa unafanya kitu wewe mwenyewe, labda unalima bustani au una kitu wewe unakifanya, unamweka mtu mwingine anafanya, unamlipa shilingi 200,000. Sasa unaangalia, nikimlipa mtu kufanya masaa mawili pale kwa shilingi 100,000 au 2, mimi ule muda nautumia kufanya nini? Kama hauna cha kufanya usiununue, kwa sababu hata huu utapotea. Kwa hiyo usinunue muda, utapoteza fedha na utapoteza na muda. Lakini kama unajua una kitu cha msingi cha kufanya, nunua muda wa mtu, mweke pale afanye kwa niaba yako. Wewe ule muda nenda kafanye kile kitu ambacho naamini kwamba kitaleta kikubwa zaidi ya kile ambacho nimekinunua.